Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewataka wafanyabiashara waliopo katika masoko ya muda kuhamia katika masoko mapya mara yatakapokamilika kujengwa.
Tukifungua soko, maana yake pale lazima watu wote, yani parudi palivyokuwa katika maisha yake ya kawaida.
Akizungumza na kamati ya soko la Jumbi na Mwanakwerekwe ambayo inatarajiwa kukamilika hivi karibuni, ameagiza kupewa kipaumbele katika masoko mapya wafanyabiashara waliokuwepo hapo awali na kufanya utaratibu wa kuwapatia nafasi wafanyabiashara wengine. Mheshimiwa Masoud amezitaka kamati hizo kuwafahamisha na kutumia busara wakati wa kuwahamisha wafanyabiashara hao katika maeneo ya soko la muda Mwanakwerekwe C.
Baada ya kuyafungua masoko ya Kwerekwe, tukafungua soko la Jumbi, bado tukawa na soko kwa mfano pale Kwerekwe C. Tusingependa kwanza tutumie nguvu kama serikali, lakini nyinyi kamati ambao mliridhiana na wenzetu wa manispaa hawa mkaanzisha soko la muda Kwerekwe C. Siku tukifungua soko lile au kabla ya kulifungua soko lile, tukubaliane kama ni kabla ni siku 2 kabla, kama ni baada ni siku 2 baada, pale tusione soko. Tunaelewana? Kwa lugha nyingine, soko la Kwerekwe C lifanye nini? Lifungwe.
Aidha, amezitaka kamati hizo kukaa na wafanyabiashara kujadili juu ya maendeleo ya masoko mapya ili yaweze kutoa huduma za mahitaji kwa ufanisi zaidi. Nao wajumbe wa kamati ya soko la Mwanakwerekwe na Jumbi wamependekeza masoko hayo yaendeshwe kibiashara ili yaweze kutoa huduma vizuri na kuangalia uwezekano wa kupatiwa nafasi wafanyabiashara ya mitumba ambao wamekuwa ni sehemu ya utoaji wa huduma na walipa kodi.
Kwa upande wa Jumbi na changamoto ya watu wa mitumba. Sawa, watu wa mitumba kwa sasa hatujaona location yao specific. Sasa hili ni jambo ambalo utusaidie kwamba tukiingia nao mle ndani tunawaweka mazingira gani, kwa sababu lazima waingie ndani, kwa sababu hili ni agizo.
Mimi ni Usi Musa.